Inakadiriwa kuwa Tanzania hupoteza hekta 469,000 za miti inayokatwa misituni kwa mwaka, ambayo ni sawa na asilimia 1.5. Na kiwango kikubwa cha uharibifu hufanyika kwenye misitu ya vijiji ambayo haijahifadhiwa, na sababu kubwa ikitokana na mahitaji makubwa ya ardhi kwa ajili ya kilimo na makazi. Shirika lisilo la kiserikali la wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT liliamua kufanya mradi wa ushirika wa wananchi katika usimamizi wa maliasili kwa mkoa wa Iringa katika wilaya mbili za Mufindi na Iringa. Mkurugenzi mtendaji wa LEAT anafafanua lengo la mradi huo, huku wananchi wakielezea kabla ya kupata elimu hiyo hali ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla ilikuwaje katika vijiji vyao.
Ndio, huu ni mradi ambao LEAT iliupata kutoka shirika la kimataifa la msaada wa maendeleo, msaada wa kimataifa la Marekani USAID mnamo mwaka 2013 mpaka 2017. Ilikuwa ni ule mwezi Novemba tarehe 26 hadi Novemba tarehe 27 mpaka Novemba 26 mwaka 2017. Sasa mradi huu ulikuwa unalenga kukuza uwezo wa wananchi kusimamia rasilimali za maliasili katika maeneo yao, na wao vile vile kuchukua majukumu yao, wakitambua kwamba ili rasilimali hizi ziweze kutunzwa na kuendelezwa, basi lazima washiriki moja kwa moja. Kwa maana hiyo ulikuwa na lengo la kuwaongezea uelewa wao kuhusiana na utunzaji mzuri wa rasilimali za maliasili, na baada ya hapo basi kuweza kudai uwajibikaji wa taasisi za kiserikali na asasi za kiserikali ambazo zimepewa majukumu ya kusimamia rasilimali hizo kama idara za misitu, halmashauri za wilaya, idara za nyuki na watu, idara za maji na idara. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kuweza kuzileta pamoja hata na wale idara za misitu, kuwaleta pamoja kufahamu majukumu yao, wale watendaji wa serikalini waweze kufahamu kwamba majukumu yao walionayo wanawajibika vile vile kwa wanajamii, na vile vile kujengea uwezo halmashauri za vijiji au serikali za vijiji kufahamu majukumu yao ni yapi, jinsi ya kuitisha mikutano mikuu ya vijiji, majukumu ya kuitisha mikutano mikuu ya vijiji, kuhakikisha kwamba ushiriki wa kina mama unakuwa kama unavyotakikana, mabaraza ya ardhi ya vijiji yana majukumu gani, waweze kufanya kazi na mwananchi wa kawaida. Na baada ya hapo sasa, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kutunza rasilimali za maliasili, ikawa ni pamoja na kuweza kuwawezesha kutunga sheria ndogo za kusimamia rasilimali hizo katika vijiji vyao na kuweka timu za uwajibikaji na ufuatiliaji katika vijiji ambazo zinatambuliwa na mkutano mkuu wa vile vijiji na serikali za vijiji. Hivyo basi wananchi kushiriki moja kwa moja katika usimamizi mzuri. Mradi huu umetekelezwa katika mkoa wa Iringa, wilaya mbili. Utekelezwa katika wilaya za Iringa pamoja kwa maana kubwa Iringa vijijini na wilaya ya Mufindi. Kila wilaya tulitekeleza katika vijiji 16, lakini kwa maana ya kata tulikuwa na kata 12 ambazo ni 7 katika wilaya ya Iringa na ya wilaya ya Mufindi na 5 katika wilaya ya Iringa. Kwa hiyo ulikuwa ni mradi wenye mafanikio makubwa ambao kwa kweli sisi kama LEAT tunajivunia nao.
Kabla hatujaletewa mradi huu, hali ya mazingira ilikuwa sio nzuri. Yaani kiufupi ilikuwa sio nzuri, uharibifu wa msitu ulikuwa mkubwa, uchomaji wa mikaa na ukataji wa kuni holela. Kwa kweli, yani tulipopata huu mradi, sasa hivi hata uharibifu wa misitu umeshapungua. Na misitu sasa hivi kidogo inakwenda vizuri, na wale watu waliokuwa na katakata misitu nini wanachoma mkaa hawachomi. Hata kama wanachoma siwezi kukataa, wanachoma kwa kuiba. Kwa sababu pili, vibali vilishafungwa na halmashauri. Hamna mtu yeyote anayepewa kibali cha kwenda kuharibu msitu. Na mtu endapo kama atakwenda kule, basi ameenda kuiba, na akishaenda kuiba, maana kamati za maliasili zipo, maskauti wanamkamata. Akishamkamata wanampeleka kwenye ofisi husika, na akishafika pale wanapewa adhabu.
Kwa hali ya zamani, kwa kweli miti ilikuwa inakatwa ovyo, kuni zilikuwa zinaokotwa ovyo. Nini maana ya kukata miti zamani? Walikuwa wanaikata kwa ajili ya kuni. Baada ya kupata hiyo elimu, saa hizi Msitu umeshona vizuri na misitu, yani ukiangalia hakuna hata njia moja ambayo watu wanatembea kulingana na zile sheria ndogo ndogo. Zile sheria ndogo ndogo LEAT ilizotusaidia, watu walijua maana ya zile sheria. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anaenda msituni ovyo ovyo kutoka kipindi hicho.
Hali ya msitu kwa sasa imekuwa ni nzuri, tofauti na siku za nyuma ambao wananchi walikuwa wanakata mkaa wanavyotaka wao, lakini kwa saizi tangu timu ya SAMU kijiji, SAMU wilaya, tumepata mafunzo haya kutosha usimamizi wa misitu ambao ndio rasilimali yetu sisi kama wananchi. Saizi misitu imeboreka, iko vizuri.
Wananchi walikuwa wanajikatia miti kiholela kwa sababu walikuwa hawajafundishwa jinsi ukikata miti ovyo kwamba madhara yake ni makubwa. Kwanza ukikata ovyo misitu ni kwamba unaweza ukakosa mvua, mvua zinakuwa haziji kwa wakati. Lakini tulivyoelimishwa kwamba kukata miti ovyo ni uharibifu wa mazingira na kukosa mvua kwa wakati, kwa hiyo wananchi walielimishwa, walielewa. Kwa hiyo saizi wanakata kibali maalum ambacho hicho kibali wanakata kwa mpangilio.
Mpaka sasa hivi kwenye kijiji chetu kidogo imerudi katika hali imekuwa katika hali ya kuridhisha kutokana na mafunzo tuliyopata toka kipindi hicho.
Lakini toka nilipoingia madarakani mpaka leo, hali ya msitu kwa kweli sasa hivi ni nzuri. So, kwa upande wa wanyamapori na kwa upande wa misitu nako hali ni nzuri, tofauti na huko nyuma, ujangili umepungua sana.
Kutokana na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwemo ongezeko la joto kupita kiasi na upungufu wa mvua, wananchi wa vijiji vya mradi huo wanaelezea namna mafunzo hayo yalivyokuwa na faida kwao na jamii nzima kwa ujumla katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na utunzaji wa mazingira.
Tulipata mafunzo mwaka 2016, mafunzo yaliyohusu ufugaji nyuki wa kisasa, na tulisaidiwa pia mizinga 21, na tulipewa mafunzo ya namna ya kufuga nyuki na kuwalinda mpaka kulina asali kipindi cha mavuno kikifika cha asali, namna ya kulina kwa kutumia vyombo vilivyo safi ambavyo vina mifuniko. Pia tulipata elimu ya namna ya kuchakata ile asali kwa maana ya kuichuja na kuipaki na kuipeleka sokoni.
Lakini pia kupitia elimu ambayo tumekuwa tukiendelea kuipata, uharibifu ule umepungua, na vile vile pia tuweza kutengeneza sheria ndogo ambazo tulijiwekea sisi wenyewe. Na sheria ndogo hizo ambazo zimekuwa zikitumika katika kuwabana wale wahalifu. Na elimu hii pia jamii nzima ilipokea vizuri na walielewa vizuri.
Uelewa ulikuwa mdogo, lakini baada ya kupata mafunzo tukaelimishwa na hao watu wa LEAT, timu wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo, imetusaidia sisi kuona umuhimu ndani yake zaidi. Kumbe sehemu nyingine tulikuwa tunaharibu ambapo panatufaa wenyewe. Kwa mfano chanzo cha maji tunakwenda kuharibu na kuchoma ama kulima, kumbe maji yale ni ya sisi wenyewe. Kwa hiyo hili limetusaidia sana kuona kwamba sehemu nyingine tulikuwa hatujui, lakini sasa tumeweza kufahamu baada ya kuelimishwa zaidi na wenzetu hao wa LEAT.
Kutokana na elimu tuliyopata, vyanzo vya maji haviharibiwi, na kama kuna mtu yeyote anafanya shughuli kwenye vyanzo vya maji, tumeshirikiana na hiyo kamati au jumuiya, huku tunaita jumuiya, tunazunguka kuwawekea vipimo watu ili wasifanye uharibifu ndani ya maeneo ya vyanzo vya maji.
LEAT na elimu iliyotolewa, elimu ile ilikuwa kubwa sana na ilikuwa na impact, tuseme ina matokeo mazuri kwenye jamii ya sehemu zote ambazo tulishafanya. Kwa ujumla, LEAT ilitoa msaada mkubwa sana kwa jamii ambayo mpaka sasa hivi tunaishi na kufanya shughuli angalau kidogo kidogo kwa sababu ya elimu ya LEAT. Mpaka sasa hivi hata viongozi wa vijiji, hata akiwa mgeni, anakuta tayari kuna jambo ambalo linahusika na mazingira katika maeneo yote yale.
Baada ya kupewa mafunzo, hali kwa kweli sasa imeboreka, kwa sababu uboreshaji huu unatokana kwamba jamii wengi sasa wanafahamu maana ya utunzaji wa mazingira. Hata ile hali ya ukataji wa misitu ovyo imepungua, kwani mpaka sasa ile doria zinazofanywa na hata mazao ya mkaa sasa yamepungua, tofauti na hata kabla hapo wakati Elimu hizi hazijatolewa.
Lakini pia katika utekelezaji wa mradi huo, LEAT ilishirikiana na taasisi zingine zilizopo katika maeneo ya mradi kwa lengo la kuwafanya wananchi wa vijiji hivyo wamiliki shughuli za mradi huo na kutambua umuhimu wa kutunza mazingira kwa manufaa yao ya sasa na baadaye.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tumetekeleza huu mradi katika hizo wilaya mbili, tulikuwa na hatukufanya kazi peke yetu. Tulileta asasi za kiraia au za kijamii katika hizo wilaya mbili. Kila wilaya tulichagua asasi mbili. Mufindi tulikuwa na Muvima pamoja na Ashtec ambao walikuwa wanasaidia kule, na wilaya ya Iringa vijijini tulikuwa na taasisi mbili, Mjumikiki pamoja na Mbomipa ambao walikuwa wanatekeleza majukumu hayo. Sasa tukaweza kuhakikisha kwamba wanajengewa uwezo wa kuwa asasi za kiraia zenye uwezo wa kutekeleza majukumu yao, zikiwa na mfumo mzuri wa kuweza kutekeleza kazi zao, na vile vile tuhakikisha kwamba sasa vile vile katika kazi ambazo tulizofanya tulikuwa na vile vile ile lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa hawakatikati miti ovyo au vipi, basi wafanye shughuli ambazo ni rafiki na rasilimali hizo ili kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo tuligawa mizinga 704 katika hivyo vijiji ambavyo kila kijiji tulikuwa tumekipatia, tulikuwa tumeunda vikundi vya kuweza kusimamia kuendesha huo mradi wa ufugaji nyuki na kujipatia asali na mazao kama haya. Kwa hiyo tuligawa mizinga 704. Tukatoka hapo tukahakikisha kwamba kila kijiji angalau tumetunga sheria ndogo ya usimamizi wa rasilimali hizo. Kwa maana yake zilitungwa sheria 32, lakini ambazo zilipitishwa na mabaraza ya halmashauri za wilaya zilikuwa ni 26, ambayo ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu lengo la mradi ilikuwa ni kutunga tu sheria ndogo 6. Sisi tukatunga sheria 32. Kwa hiyo kwa kiwango cha mafanikio ilikuwa ni zaidi ya asilimia huenda hata 1000 na kitu. Kwa hiyo tumefanikiwa vizuri sana. Sasa na hizi kamati zile katika kila wilaya tukaunda kamati moja ya ufuatiliaji na uwajibikaji wa kijamii, alafu na katika kila kijiji tukawa tumeunda kamati kama hizo. Kwa hiyo tukawa tumefanya mafanikio makubwa, wakaweza kuandika ripoti za jinsi gani wamefanya. Katika kijiji kama cha Kiwere kwa mfano, wananchi walikwenda mbele wakaamua kuanzisha shamba lao la miti, wakapanda wenyewe, ambao hata watu wenzetu wa Marekani waliotoka hata Marekani kuja kukagua na kuona jinsi ambavyo wananchi wenyewe baada ya kupata yale mafunzo tu wakapata mwamko wa kwenda kuanzisha na kitalu chao cha miti na kuanza kupanda miti katika maeneo ambayo yameharibika.
Lakini pia walipata mafunzo namna ya kuhoji mwenendo mzima wa matumizi ya rasilimali zao. Lakini mpaka sasa tunashukuru wananchi wana ujasiri wa kuhoji kwenye mikutano mbalimbali ili wapate ufafanuzi wa matumizi na mapato ya rasilimali zao.
Mafanikio tuliyopata ndani ya usimamizi huo, namba moja ni tumesimamia namna ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Mpaka sasa vyanzo vyetu viko vizuri na maji yanatoka kwa wingi. Halafu kingine tumefuatilia ile namna ya watu wasiwe wanalima kwenye vyanzo vya maji. Halafu vile vile tumefuatilia mita walizopimiwa kutoka kwenye maeneo ya kulima na sehemu ya kuacha ni mita kadhaa. Tumefuatilia hilo, watu wameacha. Halafu vile vile faida nyingine tumefuatilia kuto kukata miti ovyo, kwa sababu tumeona kuna uharibifu unatokea hususani wakata mikaa, nalo tumefuatilia mpaka sasa swala hilo kwa ujumla linaenda vizuri. Vile vile tumefuatilia masuala ya uchomaji moto ovyo, kwa kuwa ulikuwa unaathiri miti ya watu iliyopandwa huko porini. Sasa hata hilo sasa mpaka sasa toka tulipoanza usimamizi huo nalo limepungua. Mpaka sasa watu wanapanda miti.
Kwa kweli nikianza na mimi mwenyewe, kwa kipato tu cha asali ambayo nimekuwa nikipata kwa mwaka, mimi binafsi wastani wa lita 80 mpaka 90, na nimekuwa nikiuza karibu robo tatu ya asali ninayoipata. Mpaka sasa imeniwezesha na kunipa hamasa ya kufungua hata kakibanda Kakuuzia ile asali na bidhaa nyingine nimeziunganisha pale, na mpaka sasa naendelea na biashara ya asali na bidhaa nyingine, na inanisaidia pia kujikwamua kwa shughuli tuseme kiuchumi. Napata uwezo wa kusomesha watoto na pia hata kuendesha kilimo cha mazao mengine kwa ufanisi kwa sababu ya pato la asali.
Hali imebadilika kwa sababu hata ule uwezo wa kujieleza kwa wananchi umekuwa tofauti kabisa. Lakini pia hata sisi kwa maana ya watumishi, yani watu wengine walikumbushiwa zile sheria na majukumu kwa ujumla, na hata ile tulikuwa tunaenda nao vijijini kufanya kazi, kwa kweli uelewa umebadilika. Kama ukiupima kuna changes, kuna mabadiliko makubwa sana kwa maana ya uelewa kwa ngazi ya wananchi, na hata mpaka sasa hivi bado wapo wanafanya kazi wale watu ambao walipata yale mafunzo ya UJ ya. Yaani mpaka sasa hizi ukikutana nao wako wanavyojieleza ni tofauti na kabla hawajapata mafunzo. Kwa kweli mabadiliko yapo ya kutosha tu.
Siku zote hakuna kitu kizuri kinachofanyika bila ya kuwa na changamoto wala uchache. Hapa wanufaika wa mradi huo wanabainisha namna wanavyokabiliana na changamoto hizo kwa manufaa ya utunzaji wa mazingira katika vijiji vyao.
Changamoto ambazo labda naziona, kwa mfano kijiji ambacho nakaa hapa Idodi, kuna mafanikio makubwa kwa upande wa uhifadhi wa wanyamapori. Wanyamapori sasa wameongezeka, wamekuwa wengi sana kiasi kwamba tembo, hawa tandala, hawa kama wanyama kama hata simba ni kama sehemu ya jamii, wako jirani sana na wananchi. Kwa hivyo changamoto ambazo zinajitokeza sasa ni za ulinzi wa hao wanyama ili wasiendelee kuzuru, kwa sababu kwa mfano kama tembo wanakula mazao, tandala wanakula mazao.
Sasa kinacholeta changamoto kwa sababu ya viongozi kubadilika badilika, ndio maana utakuta mambo mengine hayaendi vizuri kwa sababu viongozi wanabadilika badilika. Utakuta mwenyekiti anabadili mwingine na yale hawezi kuyaanza ghafla mpaka naye kidogo apate mafunzo. Ndio kinacholeta tabu ndio hicho. Na wananchi wanabadilika, wajumbe waliokuwa mara ya kwanza wamebadilika. Kwa hiyo kila mwaka wanabadilika, kila baada ya miaka 5 wanabadilika. Kwa hiyo mafunzo aliyopata mwenyekiti wa zamani au diwani tayari anakuwa ameshatoka.
Kila palipo na mafanikio, changamoto hazikosekani. Changamoto mojawapo ni wezi ambao huwa wanavamia usiku wa manane na kuharibu mizinga yetu na kulina asali ambao ni nje ya wanakikundi. Na hii inatokana kwamba walishazoea kwenda kuiba kwenye maeneo ya maliasili kwenye hifadhi za taifa. Sasa kutokana na ulinzi ulioimarishwa huko, basi wezi hawa sasa wamerudi na kuanza kuvamia kwenye vikundi mbalimbali ambavyo vinashughulika na utunzaji wa mazingira humu majumbani.
Baada ya mafunzo ya usimamizi wa maliasili na ufuatiliaji wa uwajibikaji jamii kutoka LEAT, baadhi ya wanavijiji wanaelezea namna ambavyo elimu hiyo imekuwa na msaada mkubwa kwao katika kufanya maamuzi mbalimbali kwa watu wanaoendeleza vitendo vya uharibifu wa mazingira.
Imetusaidia hata uhalifu unakuwa sasa umepungua. Kwa sasa hivi naweza kusema sijasikia wahalifu wanapatikana patikana, lakini pale nyuma mwanzoni ilikuwa tabu kidogo, lakini sasa hivi kumekuwa shwari kuzuri. Wengi wananchi wameona umuhimu na wanaelewa umuhimu wake. Kwa hiyo si rahisi kuharibu mazingira. Wamekuwa wao wenyewe watetezi, kila mmoja anamlinda mwenzie, bwana usichome moto hapa, usilime hapa karibu na chanzo cha maji, usikate ovyo miti, basi kitu kama hicho. Tumeweza kusambaza elimu hii kupitia mikutano yetu ya vijiji, ya vitongoji na hata katika mihadhara mingine ambayo huwa inajitokeza, ingawa sio mara kwa mara, inawezekana ikatokea msiba au namna nyingine. Kwa hiyo matangazo ya lazima yale tunatumia nafasi ile kuelimisha wenzetu, lakini hasa hasa niseme kwenye vikao na mikutano ya vitongoji ndiko tunakoanzia. Mikutano ya hadhara ya kijiji tunaomba nafasi kwa uongozi wa serikali ya kijiji na sisi tuweze kusema mawili matatu kuhusu mazingira yetu, basi watu wanatuelewa namna hiyo.
Kwa mfano kama mnavyoona hapa, ili eneo ni maarufu sana kwa ufugaji wa nyuki. Kama mnavyoona mizinga ya nyuki hiyo hapo. Humu kiingia humu katikati humu tumepanda hii miti ya kutunza maji. Kwa hiyo kwa mfano hii miti hii tukikuta unakata, unaweza ukaenda jela miezi 6 au faini si chini ya milioni 3. Kwa hiyo hata kuchoma tu, hata misitu ya nani humu, kuchoma humu nani moto humu, tulishajiwekea mkakati kwamba ukichoma tu unachukuliwa sheria kali. Sawa. Unachukuliwa sheria kali. Kwa hiyo hata vinyungu tunalima pembezoni ya vyanzo vya maji. Hatuwezi tukakuruhusu ulime humu.
Marufuku.
Lakini pia kuna kamati za maliasili, kuna wale scout wanaendelea kulinda, lakini waharibifu hawakosekani. Jitihada za kuilinda na kuendeleza misitu yetu maana yake inaendelea, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo. Kwa maana hiyo naweza kusema kwamba faida kubwa sana sana tumeipata kutoka kwa timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo. Imetusaidia sana mpaka sasa. Maana yake ni kwamba tunaendeleza yale ambayo tuliweza kujifunza kutoka kwa timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo.
Maoni yangu kwamba mradi huu ni mradi ambao ulikuwa bado unahitajika sana katika eneo letu, kwa sababu ulikuwa unatoa mafunzo ya moja kwa moja. Kwa hiyo wale waliofikiwa na mafunzo walikuwa bado ni wachache ukilinganisha na idadi ya watu tulionao kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo mradi huu ulikuwa bado unahitajika sana ili kuweza watu wengi elimu hii iwafikie.
Miradi ya namna hii inahitajika sana kuendelea kufanyika katika vijiji mbalimbali hapa nchini kutokana na uhitaji na umuhimu wa kutunza mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Kila mmoja wetu yampasa kuwa balozi wa mwingine katika kuyatunza mazingira ili yatutunze.
Miradi kama hii ni muhimu sana. Miradi ambayo inalenga kujenga uwezo wa wananchi kuweza kusimamia rasilimali zao ni miradi ambayo inadumu, inaita dumivu. Kwa maana hiyo ni kwamba hata mradi unapokwisha wananchi wanaweza wakasonga mbele, lakini lazima serikali iwekeze. Sasa unapokuwa na serikali za vijiji ambazo hazina kipato chochote, inakuwa ni vigumu sana kwa hizo kuweza kutekeleza majukumu hayo, au kuweza kuwafundisha viongozi wa serikali za vijiji juu ya wajibu wao na namna gani wanaweza kutumia mamlaka ambayo wamepewa na sheria kuweza kuhakikisha kwamba kuna usimamizi endelevu wa maliasili. Na serikali vile vile lazima iwekeze katika asasi za kiraia na za kimazingira kama LEAT kuhakikisha kwamba tunakuwa tunatoa msaada mkubwa kwa kazi ambazo zinatakiwa kuzifanya. Kwa msingi itakiwa ni kwamba pengine serikali itekeleze majukumu haya, lakini haina uwezo huo au imebanwa na mambo mengi. Asasi kama za kwetu sisi zinakuja kuziba huo mwanya au hilo pengo ambalo lipo katika uwezo wa serikali. Kwa hiyo basi inatakiwa kisheria, kiutawala na kuweza kuruhusiwa kutekeleza kazi hizi na kwa urahisi na kupata ushirikiano mkubwa. Tunashukuru sana katika mkoa wa Iringa tulipata ushirikiano wa karibu sana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi zote mbili za wakuu wa wilaya, halmashauri zote za wilaya za Mufindi na Iringa walitusaidia sana, na vile vile vijiji vyote 32 vilitusaidia kwa sehemu kubwa, tukafanya kazi yetu nzuri. Kwa hiyo tunategemea miradi kama hii iwe nchi nzima, sio katika sehemu ndogo. Vijiji 32 katika nchi yenye vijiji 14,000, kwa hiyo bado ni kama tone tu katika bahari ya matatizo. Kwa hiyo tunapenda kwamba tuweze kupata usaidizi kama huu, na sisi tupo tayari kuendelea kufanya kazi. Tunashukuru sasa tunaendelea na mradi kama huu katika mkoa wa Rukwa, lakini tungependa kuwa nchi nzima ya Tanzania.